Amina.
Kitendo cha kukosa kuona njia ya kuangusha umaskini ukatoka kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Maanake huoni njia, kama huoni njia huwezi ukapiga hatua.
Ndio.
Huwezi ukapiga hatua. Huwezi ukasonga mbele.
Amena.
Haleluya. Na kuna watu ambao kwenye biashara anafika, anaenda, anapanda, inafika anarudi nyuma tena.
Amina. Amen. Amina.
Nasema hivi, macho na masikio ya ndani yafunguke, unayenisikia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Imefika ulikuwa unafanya biashara ya 500,000 mtaji, ya 100,000 mtaji, inafika unaanza kufanya biashara ya 10,000 na hujui kama umerudi nyuma.
Hatari.
Haleluya.
Ndio.
Biblia inasema kwenye mlango wa kondoo kulikuwa kuna watu ambao hawawezi.
Ni kweli.
Kulikuwa kuna watu ambao hawawezi.
Ni kweli.
Hata sasa kuna mtu ananisikia. Haleluya. Kuna mtu ananisikia na ndani yake amejua hawezi.
Amen. Ndiyo.
Biblia inasema ule mstari wa 6 kwenye Yohana 5:6, neno la Mungu linasema Yesu akamuuliza ule mtu, unataka kuwa mzima?
Amina.
Okay. Kwa nini Yesu amuulize unataka kuwa mzima?
Ndiyo.
Haleluya. Kuna mtu ambaye huwa hataki kuwa mzima.
Hapana.
Haleluya. Alikuwa anatafuta kitu gani? Alikuwa anatafuta mlango wa utayari.
Amina.
Mlango wa utayari.
Amina.
Mlango wa utayari.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Akamuuliza unataka kuwa mzima? Haleluya.
Amen.
Upo unanisikiliza? Unataka kuwa mzima? Haleluya.
Amina.
Yesu amuulizi tena ule mtu. Yesu anakuuliza wewe.